Nimecheka sana. Sikuwahi kujua kama nchi yetu sisi ni chaneli ya comedy mbinguni. Unajua kuna vitu vingine vinachekesha sana afu inasikitisha pia. Kwa nini? Sasa kulikuwa kuna haja gani kuweka ile kanuni ya wachezaji 12? Ikiwa watu wanafanya ujanja ujanja ili mradi waweze kutumia wachezaji wengine wa kigeni kwa sababu ya kufanikisha ajenda zao. Sasa kulikuwa kuna haja gani? Ni akili ndogo tu ya kufikiria. Kwa kuna kaibu fulani hivi Simba wamekaonyesha kupitia ile sakata la Mohamed Damaro Camara. Alafu watu wataofahamu kwamba eti wanasema kwamba eti Simba wanapambana ili wapate ubingwa wa mezani. Watu waache hizo propaganda, ni ujinga ambao mwisho wa siku utaenda kuambia watu ambao hawana elimu, hawana fikra pana, hawawezi kufikiria mbali. Lakini kwa mtu kama mimi ambaye nafikiria mbali nje ya box kwa picha kubwa, nimegundua kwamba Simba Sports Club lengo ni kuonyesha umma ya kwamba mpira wetu kuna mambo meusi sana yanaweza yakafanyika, alafu kirahisi kabisa yakafumbiwa macho na yakaonekana kwamba ni halali, alafu na watu wengine wakafurahia kabisa maisha yao na wakaenjoy. Si vizuri? Kwa hiyo siku ikitokea mambo meusi, wala watu wasipige kelele, watu waendelee kushabikia hivi hivi kishabiki. Ikitokea mambo meusi, watu waendelee kupigia, watu waendelee kushabikia hivi hivi mambo meusi, washabikie Usimba na Uyanga kabisa. Serious, mtu unaweza kushabikia kabisa hili swala. Kuna muda linakusikitisha, kuna muda linachekesha. Alafu unaona kabisa kuna baadhi ya watu, wengine ni waandishi wa habari, wengine wanajiita ni wachambuzi. Can you imagine? Haipo sawa. Kuna eneo kama Watanzania tunapaswa kujitafakari. Viongozi wanaotuongoza kwenye mpira wetu, maamuzi yanayofanyika, je, kweli tupo tayari kwa ajili ya mpira wetu kukua au tunapiga mark time? Issue ambayo tunapaswa kujifikiria na kujitafakari kwa kina. Umeona Simba hapo baada ya kesi wataenda kasi. Wataenda kasi. Haya, wakishaenda kasi, kesi tena itaendelea kusikilizwa. Mpira wetu unaanikwa tu. Ndio kabisa kuna ujanja ujanja umefanyika. Alafu mtu anakuambia eti oh, Simba wanataka ubingwa wa mezani. Sasa kama ingekuwa wanataka ubingwa wa mezani Simba, si wangeacha kucheza? Si wangesubiria ubingwa wa mezani? Si wangesema ligi ivuruge? Mbona Simba wanacheza? Ila kuna aibu fulani hivi Simba wametaka tuione yani kwenye mpira wetu. Kuna kaibu fulani hivi hapo watu wanajichekesha, wanajichekesha, wanajipostisha kwamba kushinda na nini, kutengeneza propaganda sijui kwamba Simba wanataka sijui ubingwa wa mezani. Hakuna. Kuna kaibu fulani hivi kalifanyika yani.